Unazungumza na James Stefano kutoka Mchenga Sports Academy kama kiongozi wa timu na taasisi pia ya content creators.
Ah, okay.
Yeah, Mchenga.
Sawa, mtu akisikia Mchenga Sports Academy anatakiwa kuelewa nini?
Ajue Mchenga Sports Academy ni taasisi ya michezo ambayo inadili na kukuza vipaji vya talented ambao wako talented kwenye michezo Stars, ndio maana inaitwa, tuna timu ambayo inaitwa Mchenga Bibo Stars.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo Mchenga Sports Academy kwanza inamiliki, ipo ina timu tatu ambazo ni Mchenga Youngsters, ina Mchenga Bibo Stars na ina Mchenga Queens.
Ah, okay.
Ya, katika hizo timu zote ni timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye michezo. Mchenga Bibo Stars ni timu ambayo ishawahi kushinda kuchukua taji kwenye Back to School.
Ah, okay.
Ya, ishawahi kuchukua ushindi pia. Pia ipo kwenye ligi ya mkoa sasa hivi. Ya. Na Mchenga Queens na timu ambayo ipo inafanya vizuri zaidi sasa hivi kwenye ligi ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Ah, okay.
Ya. Kama Mchenga Queens kama tunavyoona ipo kwenye ligi imecheza imefika mpaka robo finali kama tulivyoona imeenda kushiriki mashindano ya NBL Dodoma. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni kuna wachezaji ni kama ambavyo umezungumza Mchenga Sports Academy wanalea vipaji na wanatoa vipaji. Wachezaji ambao mpaka sasa hivi toka mmeanza mnaweza mkajivunia kwamba hawa tumewatoa, wengine wametoka nje ama wako ndani na wanafanya vizuri.
Uzuri wa Mchenga Sports Academy ni wachezaji wengi, ukiangalia hata kwenye ligi wachezaji wengi wametokea Sports Academy kwa Mchenga, yeah.
Ah, okay.
So tunajivunia wachezaji wengine wako nje, ukimzunguzia tuna wachezaji kama watatu wapo nje.
Ah, okay.
Yeah, kuna Mudi yupo sema sasa hivi yupo nanilia kwenye college sasa hivi.
Ah, okay.
Yeah. Pia tuna wachezaji kama Jordan, tuna wachezaji kama Roberto, ni wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye wanafanya vizuri kwenye ligi yetu ukiangalia, yeah.
Kwenye wakati napita kwenye page yenu niliona mchezaji wenu Rachel.
Yeah.
Kwanza tugusie kidogo kuhusiana na Rachel kuwa Mchenga.
Lecho ni mchezaji wa Mchenga halali na ni msimu wake wa kwanza akacheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam na amekuwa MVP.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye mashindano ya Zone 5 Rwanda. Kama vijana Queens walituomba aweze kujumuika nao kwenye mashindano hayo kuweza kuwasaidia.
Sio kwamba amemsajili.
Hapana, hajamsajili. Hayo ni hiyo ni ligi ya Zone 5. Hajamsajili.
Na ni mchezaji kutoka nje ya Tanzania.
Ya, ni mwenye uraia wa US.
Ah, okay.
Ya, raia wa US, ya.
Ah, okay. Sawa sawa. Msimu wake wa kwanza.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka akawa Mchenga?
Ni mtu ambaye aliunganishwa na El Kapiela ya 255.
Ah, okay. Naam, nampata vyema.
Ya, ni yule ambaye alimuunganisha pale na Mchenga, na uzuri yeye mwenyewe amelizika na mazingira pamoja na taasisi yetu kutokana na ufundishaji na ile lifestyle ambayo tunaishi pale. Kwa sababu sisi pale hata kauli mbiu yetu ni peace, love and teamwork.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo the way tunavyoishi pale amependa sana, kama umeona amekuja kuwa MVP kutokana na mafunzo ya kocha wetu bora kabisa Tanzania ambao ni Mudi Mchenga.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Mohamed, eh?
Mohamed Mchenga.
Sawa, bana, ndo hivyo ambavyo umeweza kumsikia hapa James akiweza kugusia kuhusiana na Mchenga, mafanikio ambayo ameyapata, lakini vitu ambavyo anavifanya kama Mchenga Sports Academy mpaka sasa hivi, na akigusia baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata kama Mchenga.